5858 ka unajua mimi na rep your hood.
I rep your hood.
Tuna pull up whoosh whoosh. They rolling kama backwoods. Emret ni shakwa addict akiwa life napenda ma.
Kwani ni kesho? Mright, yo, yo, listen,
Nasikiaje kutumia iPhone kijana? Na hujafika bei.
Kwa nyumba mimi ndo buda, baby girl una follow the rules.
Sijafika bei aje. Eh?
Favet favet 58
Ya
Sijafika bei.
ka unajua mimi na rep your hood.
iPhone, kwani nini?
Ai, iPhone si ni simu tu kama hiyo yako.
Tumepull up whoosh whoosh, they rolling kama backwood.
Lakini si hujafika bei ya hiyo brand.
Emrat nishakwa addict, akiwa lice napenda makush.
Ai, si mimi nafika bei.
Tunaona brand zako ni za Oraimo.
Oraimo.
Oraimo na Apple Music na Apple zinaingia nana.
Wanapita round the bush. Huyu bibo John msimple, there's no rush, mina rap is smooth.
Wewe ulikuwa Samsung, sasa unaona uko Infinix.
Na niko kwa
Alafu
Iliuma chini.
block, kuna buzz around the bush. Na niko kwa block, kuna buzz around the
kama ufiki bei, hivyo ndio kunaendanga.
Unapandaga ukishuka, hainaga otherwise.
bush, whoosh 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 whoosh.
Nani amepanda akishuka?
Emrat ni I na track mapus.
Sijasema wewe, nasema bei.
Back then nilikuwa
Bei gani?
Bei upanda ikishu?
footballer, coach Samko nilihang my boots.
Bei gani?
Si ya
Top lager
Ai,
kila mtu.
254 ni DM na dem
mtu hafai kupanda kushuka.
Nyanya,
boots.
Unapanda ukipanda.
Saa zingine mi drop you spit.
kila kitu upanda ikishuka jo.
Hakuna.
Hauwezi kaa bei maisha yako yote.
Hakuna, hakuna.
Hadi naona uko na Rolex pale.
Otherwise, cheki lebo.
Ama hiyo si Rolex? Lebo gani?
Cheki lebo.
Mimi naona hiyo chuma, si hebu karibisha hapa nione.
Inaitwa Invicta.
Hii inakaa ni ya Indonesia, hii sijawahi sikia hii.
Inaitwa Pure Silver.
Ya Indonesia.
Pure Silver.
Ya Indonesia ama.
Pure Silver, Indonesia ni wewe.
Rada ni gani?
Yo, welcome to Tymo Raboranks and Friends, I and I. Chi, chi.
Kwani si ni wewe umesema aya naye, si wewe ndio aya naye.
I and I ni mimi, sio ujiseme. Nakuja nikupatie intro.
Jina kubwa, jina si Mbwakni.
Bazoo. Bazoo.
Jina ni Mak the Entertainer, Kijana mwenyewe wewe.
Bazoo.
Ai.
Kwa nini kesho?
Si kesho walai. Hata jana ilishapita jo, Haiwezi.
Haiwezi kesho. Yes sir. Nasema aje, umetupatia jina kweli? Weekend imekuwaje? Long time bana.
Tumekuwa siku mingi jo. Curfew hapa pale.
At least manga ilitoka 8 bana.
Nani?
Kafi.
Curfew jo bana lazima itoke 8 jo. Hatuwezi survive ikiwa 8 zi.
Z. Lakini 8 ilikuwa mapema mbaya.
Haiwezi. Mapema jo.
Mapema. Hata before mtu afike kijani. Unasikia makaro, kwanza hapo makaro hii mtaa. Kwanza wanakungoja hadi kwa choche. Tu akushike ndio akutoanishe tao mbili.
Sio hivyo ndio inafaa. Mbona umeambiwa uingie mtaani saa 2 unaingia saa 2 na dakika 5?
Saa 2 unajua venye siku hizi inafikanga hata ni kama ni mchana mzee. Bado hivyo ndo ndai. Ule una Thika Road venye watu walifanyiwa saa 2.
Hapana, siwezi dai hiyo curfew. Si walidoze Thika Road. Wewe umeipata opportunity ya kulala Thika Road?
Ah, kwani hiyo ni opportunity? Watu waliboeka na hiyo story, watu waliboeka na hiyo story.
Nani mwingine amewahi lala kwa Thika Road? Ai, mi ingekuwa ni mimi jo, mi ningebambika. Sijai lala Thika Road. Kuna mtu hata hajawahi kanyaga Thika Road, anabebagwa juu yake. Hiyo siku alishuka gari akakanyaga.
Ah, hiyo si achievement.
Si achievement, wewe umewahi kanyaga Thika Road.
Can't be. Mimi sijaikanyaga.
Sasa, lakini umepitia Thika Road. Kuna mtu hapo alikanyaga Thika Road. Na hiyo ni highway, kumbuka, super highway.
Super highway. Kwa nini kesho?
Wagonjwa wakalala pale.
Umesikia hizo 58? Mr. Kwani ni kesho?
Mr. Kwani ni kesho.
Mr.
Hiyo 58.
Luku Zombwake na tudai.
58 wana represent kivyao, wanajenga hood yao. Hao ndio watakuwa makalifu wa time inakam. Hao ndio watakuwa wana represent mamita hoods.
Kwani bado hadi sasa tuna rep mahoods.
Sasa hiyo Brooklyn si unacheki ni ya Buruburu. Hakuna mtu mwingine wa hiyo mtaa. Si wa hiyo mtaa.
As in sound kuniambia hiyo hivyo ndio utarise.
Sasa tuseme kitambo watu walikuwa na rep mahoods. Ukichekia kina Klepto walikuwa wa hood fulani. Kina Jua Kali walikuwa wa hood fulani. Sasa hivyo tu I guess maboy wa hood wanajichukua wanaona we si tukishikana hapa tunaomo.
Omoka.
Juu si hadi production ya kina 558 inakuwaga ni watu wa huko tu wa maboys tu wao kila kitu. Hadi mavida zikishutiwa I see the same people.
Huyo mtaa. Lakini umeonaje ngoma zao so far?
Ngoma za nao ngoma wako fiti.
Mbaya, mbaya, mbaya. By the way, kwanza nime drop Kenyan Drill. Unaweza go on your site raboranksradio.co.ke. Unatupata hapo hivyo, una download, una stream, una share, unafanya kila kitu, una comment.
Siku hizi kwani umekuwa mixer nini?
Mimi ni selector mzee.
Una select hiki. Itabidi nimechambua hizo mamix zako, sijakusikia.
Nataka
Mbona sijakuona Spotify? Sijakuona Audiomack.
Ai, mimi ni entertainer. Mimi sitaki story ati
Wacha. Si unajua siku hizi hizo maplace ndio zinalipa.
wapi? YouTube.
Hizo ma achana YouTube, hizo ma streaming sites hizo. Ma Spotify, Audiomack.
Ah, huko sasa unajua mimi sasa ni story my own. Sasa hiyo maybe utaniambia nikuwe na copyright kitu kama hiyo.
Zi mix zinakubalika place ka Spotify hivi.
Na ndakanjwa.
Unajua sasa venye tu na market hiyo Raboranks Radio venye umeiwekelea hiyo drill. Hivyo tu ndio huko unapata masubscriber hivi do inaingia.
Ah, acha tu tuko tuna drop podcast yetu on Spotify, Anchor.
Si Anchor sasa ilinunuliwa na Spotify.
Walai? Lini?
Huyo jamaa wa Spotify nikalinunua last year hivi. Anchor.
No.
Sasa ndio maana hizo stories za podcast jo, hadi ukijisikia kuingia podcast ukichukua Spotify inalipa. Kama uko na mafans, sasa tuseme ka Raboranks Radio venye si tunajua tuko na tu listeners tu wetu.
Twetu gani? Tuko na listeners kibao.
Sawa,
Ati twetu. Twetu unatuweka ni kama tudogo.
listeners kibao. Kibao hivyo. Au ma listeners unaweza wa transfer.
Tuwapeleke Spotify.
Pale Spotify utakuwa na listeners. Au ma listeners ndio watakuwa wana determine unalipwa subscribers, how your account ka inashughulikiwa kwa mwezi, unaambiwa average listeners wako kwa mwezi.
Bweka mic vizuri bana, hatukusikii huku.
Au nisikii?
Manze, producer huko tuko aje?
Sijui ni
Natusikia? Bana jo, umena?
sasa rada, hebu nichapie mi by the way. Mi unajua mi ni kijana mzuri jo, mi sinaga mambo mingi.
Unaga mambo mengi gani?
Kijana Mkristu anaogopa baba, aliye juu. We kijana sasa according to sahi na according to ile venye sasa kama youth, si we ni kijana, we sahi unagonga kambao na, si ndio? Hadi naona ndevu, hizo ndevu hazikai mtu anaenda mbao na wewe unaelekea ka 35. Kijana unafaa kuwa na watu hijo. Hii story yako.
Mimi ni younging bado mjamaa jo.
Hizo ndevu zote hizo zinakaa ni za mtu yani.
Ndevu hadi enda Raima ama enda Seko utapata watu wako na mandevu na hata hawajapiga 18.
Sawa, sawa, sawa. Wacha tukubali tu. Lakini hizo ndevu hizo ndevu hazike.
Lakini watu wamee ndevu, waache kukaa sufuria imekuwa mpya.
Ya, ya, huyu jamaa anabongaje jo? Haina shida. Unajua pia ndevu ndogo ndogo za watoto wadogo zinaonekanaga.
Watu wamee ndevu.
Hizo zako jo venye zimekauka still wire. Hebu leta, hebu angalia hiyo kichana venye imejikunja kunja.
Imejikunja ni cheki, cheki.
Leta, hebu leta tu ya.
Chana ya mabazu.
Wadhi, cheki.
Nini?
Ndevu inang'oa kichana na unasema ni ndevu ya mtu yuko mbao na sawa.
Nini?
Bro, mi hata tuachane hizo ndevu zako. Hata kama umekata huko miaka 30 kupanda, hatuna shida. Timo ni kijana mdogo hadi aliturn 19 juzi. Namkumbuka nikimpeleka akachukua ID. Sasa wewe kijana wewe, ka venye culture umekuwa ukijua, si like wewe unajua utafika mahali ukuwe na tuseme ka familia yako ama ukuwagi na hizo mafikira. We, oh.
Unajua mimi nakompeanga culture yetu Kenya mahali tumefikia na majuu. Naonanga majuu, unasikianga story ya baby mamas, unasikianga story ya child support, unasikianga story ya nini ingine?
In
Ya msee kuwa na mawives kama watatu.
short, unajua mtu anaweza kuwa na wife watatu kaa yeye amejiweza. Kama unajiweza unaweza, lakini
Obvious. Obvious. Acha nikushow, do itakam.
wewe hebu nikuulize, in short tu bila story mingi.
Yeah.
Ndugu, at this age wewe unaweza oa?
At this age naona nikienda wapi?
Yani si saa hii, sijakuuliza saa hii. Like ile time yako ya kufika ya kuoa, hata uose upate doa yako mzuri, unaona utakaf demu mwambie kama tutulie. Huku umecheki statistics zenye ziko around wewe, jo brother, nimekuwa nikiona mambo ni noma huku nje.
Yeah. Noma.
Mtu anaoa miaka 5, unapata saa amekuwa akijuana na dem for 5 years. Wameoana Kwa hiyo miaka 5 wamekuwa kwa marriage miaka 2. Saa ya 5 wana divorce. Unashangaa hii ni nini jobana bro?
Bill Gates.
Bill Gates ndio huyo. Elon Musk pia yeye kuna time kalikuwa kamemnukia karibu hadi akuwe bankrupt juu ya mama. Eh. Na law ya Kenya ni nasty by the way.
Ah, Kenya tu ni kuchezana tu.
Unacheki hakuna cha kuchezana, lakini patana na ngeos mjanja.
Ni kuchezana.
Siku hizi bro, usione wasichana ni hivi. Wasichana wamesoma. Msichana anajua there is law. Eh?
Sasa
Law, ukiangalia law ya Kenya, constitution ya Kenya venye imepiga wanawake boost sana. Jamani yeye huumia like si ati nini wewe kwa hii constitution ya Kenya, kwa law ya Kenya, mama akupeleke koti, we si ati nini, we ndio unaumia.
jua nini?
Si like kuko tu hivyo. Sasa tuseme ka divorce, tuseme unacheki ka hiyo miaka 5 umekoga na dem, ulimuoa miaka 3, na yeye ukimuoa kwao hakuwa na shit ama yeye hakuwa na shit, na kwa hiyo
Na amesoma.
hata akuwa hajasoma, hata akuwa tuseme mama, si umemchukua umemuoa,
Nitupe chaja yangu hivi. Ati umemuoa, ehe.
si umeoa ngeos, si ati hata hawana kakitu, si umepata wewe, tulipatana na ngeos, tuseme inaitwaje,
Kwa hawana kakitu. Wapi?
ulipatana na ngeos hizi streets, mkapendana, si ndio?
Hizi streets.
Wewe hujui kwao, yeye hakujui, mkakaa mkaona, I guess after mmepatana hiyo kwa ni kuseswa, kusesana, kuseswa, ma chopsticks tu pale daily, Bebe, hii, oh, nini ni kitu inase why?
Ehe. Eh. Sasa alafu una kuitwana baby. Bebe. Kwa nini kesho?
Mwaka ya kwanza umepiga kitu, umelipua kitu jo, hadi wewe umechoka. Sasa unajua siku hizi mabrathe, wacha nisikuchoche.
Siku hizi mabradha hawakai sana. Mwaka wa kwanza umeenda mbali. Ni 6 months.
We
We.
ni kunoma basi. Sawa, miezi 6 tumpe miezi 6, ameweka dumbo girls. Girls hata hujajua huyu girls like hata wewe tu utajua kitu tu, unajua kitu.
Na mse kuwa na 3 4 madem nini nini na wote amewaweka ball ball ball, watoi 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 watoi.
Baby mamas. Sawa. Come. Come. Tupige hesabu.
Hiyo ndio generation tunaenda.
Tupige hii hesabu. Unajua pia hiyo, that's the generation we are going, lakini hebu sikia. Uko na baby mama wangapi?
Tatu.
Watatu. Wote wako na dumbo yako, si ndio? We ni young. Tuseme hapa economically hatuta saa we tutakuweka middle class. Tutakuweka we ni sonko, tutakuweka we ni puara. Wewe ni mtu safara.
Lakini niko na machuns.
Wewe uko na kakitu. Tuseme kwa wira yako, tuseme una kitu kama kapanch nusu mita, si ndio? Ile wira shughuli unapiga. Uko na baby mama wangapi?
Tuta.
Watatu. Wote wako na mtoi wako. Huyu baby mama hujamuoa. Ye bado yuko huku yard, ye pia yeye anakula straws.
Lakini ni wangu, juu ako na watoi wangu.
Yuko na si wengi.
Maybe ako na watoi wawili hivi, kuna ule wa kwanza ako na watoi wawili, huyu mwingine ama wa kwanza ako na watatu, huyu mwingine mmoja, huyu mwingine wawili.
Sawa. Sawa. Hata kwanza huyo
Na wote wanajuana.
wa kwanza si ni anakumaliza kwanza. Kitu moja.
Wa kwanza ni ile tulipatana naye sasa kwa ile journey yangu ya kumake it, unacheki?
Huyo akakuzalia. Huyo tuseme huyo ndio mama sasa.
Huyo ndo mama.
Huyo ndio number one chick, si ndio?
Ehe.
Yuko na watoi wake
Utat.
Hao ni Timo Junior, Timo Junior, Timo Junior. Ukachoka ukaona hii kitu mimi imenizalia sana.
Ehe.
Ukaamua utafute baby mama number 2.
Number 2, Mbwekze.
Baby mama number 2, kumbuka utaenda kumchocha ka baby number 1. Already ushazoea hii rada. We hapa unaenda kuendea tu vitu.
Veto. Lakini na make sure anajua niko na
Obviously. Si kwani wasichana wa siku hizi wanajua uko na chali na uko na manzi lakini bado wako juu yako.
wana ako juu yako. Kweli.
So ni baraka tu umeshaekeleaga hiyo stamp sasa sahii wanabaki wao wawili ndio kubisha.
Ehe.
Ama wewe ndio unaumia kwa wote. Wewe ndio unaumia, wote wanakutoka. Ama
Moto na hawezi kutoka.
wote sasa inategemea force venye iko wewe, force venye iko. Umeenda kwa huyu mwingine amekupea. Umeweka dumbo. Watoto kaa wawili. Sasa Timo, kwanza jina yako uko na wangapi? Mtoto 5.
Mtoto tano, hata tuweke mama kando.
Mhm.
Huko huku Kenya. Huku Kenya ni kuru, ni kuru.
Niko runi maisha.
Ni kunoma.
Niko noma.
Ni kunoma. Huku Kenya ni kunoma.
Mhm.
Sahii mtu yuko na watu watano hivi, Kenya lazima akuwe kitu kama milionea hivi. Kaa watu hiyo wanataka kuishi vizuri. Kama unataka wapitie hizi vitu basic, basic education nini nini, hizo vitu you must be a millionaire. Wewe hufai kuwa unakula shida, eh?
Uliona sasa nakushow hiyo do yangu yenye na make.
Kumbuka una make ka punch.
Mi napiga investment ni nini.
Sasa hii ni ukweli hiyo.
Hivyo unapata pia mi najinauo.
Sasa tuseme hapo ukikam, maybe ukikam kupata hawa watu hii ndio before ulikuwa unapiga investment. Sasa like tuseme uko na pesa mwenda tu, sasa ndio umeamua wacha uende kwa madem.
Oh,
Lakini sasa tuache, hakuna hiyo story ati uko na pesa mwenda. Ni life venye iko hapa hapa ground. Ground ni different. Timo saa hii yuko Kathate, uko na mabebi mama wawili.
no.
Hata tusiweke wa kuzalia wengi wengi. Kila baby mama yuko na mtoi mmoja mmoja.
Moja moja.
Yep.
Mhm.
Saa hii kitu moja, huyu baby mama anaweza amua kuamua hautaiona mtoi wako, unaweza kataa kumuona. Akiamua like naenda hadi koti, eh?
Kwa nini? Mi naenda Edgar Obare.
Sasa Edgar Obare atasaidia. Edgar Obare atawika huku nje, hatuna shida. Lakini unajua koti ndio kusema.
Ai. Edgar Obare ana fix hii country.
Koti ndio kusema.
Sasa mbona nisione na mi nacheza na rada ya upkeep, navalisha mama.
Susikie. Si ni mama, sa unajua hiyo kama kwa sana sasa unacheki uko tu salama, lakini nasema tu pia expense.
Na mama hajako sana. Oh. Ehe.
Huwezi kuwa pia na mama wawili wako na inaitwaje, wako na watoi wako, wote watakuwa wanafightia for your attention. Wote
Na wenye hao mademu wa Kenya ni wa crazy.
ni wa crazy. Mmoja anataka mtoi wake umpeleke private school ka Brookhouse hivi. Fee ya Brookhouse haikuwagi ya mchezo.
Kasona.
Umepeleka mtoi mmoja. Huyu mwingine unajua pia yeye atataka mtoi wake aende pale.
Mhm.
Bro, tuseme pale so 4, mshahara yako ni so 5. Umebaki na kaso, tunaanza kukua na kashati kana kaa hivi jo.
Ai, mbona nifinyilie hivyo na najua mimi do yangu si fiti.
Nani umemwambia do yako si fiti?
Eh, obvious. Si anajua do yangu vile nacheza cheza nayo. Kama ni Brookhouse C.
Si anataka mtoto aende. Sawa. Si uko na niga ingine inaweza peleka mtoto Brookhouse.
Mtoi wangu.
Yeah.
Mtoi wangu.
Sasa ni wake pia, kwani ni wako peke yako?
I'll go crazy on
Sasa hapo si ndio nakwambia itakuwa ni noma, eh?
Noma.
Mimi deno nimekaa nimepatana na ule baby mama wako umekuwa anajieka fiti pia Yesu, unajua wewe hujiekaga fiti hata kama unakula shida. Mi kitu imenibamba haga. Mi tuseme mi ni divorce hapa hivi, niliachana na bibi yangu ama mi sina bibi. Mi tu ni.